Wazee wenzangu umri kama miaka 60, wakati mwingine ibada inakuwa ngumu kweli kweli, ile ya kuruka kama jimu, he he hu, hu, hu. Ukitoka hapo mpaka ukanywe panado, we komaa. Amen. Ndivyo maisha yalivyo. Vijana hao ukifanya ibada ile ya kukaa tu oh, oh, hawaji kesho. Hao wanataka kucheza mpaka hata bila ya kula, watacheza hapa mpaka jioni. Wazungu kule Marekani wana ibada tatu. Vijana miaka 10 na kitu mpaka miaka 30 wana ibada yao, na mchungaji wao amevaa jinsi na t-shirt. Watu kwa katikati hapa miaka 50 wana ibada yao, ibada dakika 30 imeisha, na nyimbo zao pole pole, njoo ni kwa mpo, kama wanalala, njoo ni leo, mwisho wanasema sikilize. Hizo ibada vijana hawaendi hizo. Amen. Hata mhubiri wao vijana hahubiri hivi kama afisa mtendaji. In fact, mhubiri wao utafikia amekunywa supu ya ulima wa mbuzi. Neno halijaisha linge limepanda, toka moto, moto kimbunga toka nafikia na haribu toka. Utafikia ameungua na moto, juu amekanyaga kaa la moto. Kuna ibada za wazee miaka 60 mpaka kuendelea, ibada yao dakika 30 tu. Na hata ile amani ya tangazo, Bwana akae na Bwana akae nanyi. Na wanasema akae kama hivyo wameondoka duniani. Na roho. Kwambia hakuna kazi ngumu katika Ukristo kujenga kanisa. Lakini hao waliomo ibadani wanaojenga kanisa wana nyumba tatu, wana nyumba nne, mpaka utaogopa ujue. Mimi nilienda kwenye nyumba moja hapa, niliwaambia lile kapeti tu lenyewe. Ameniambia mchungaji, pita usivue viatu. Kapeti inaniambia fua, fua, fua viatu, fua viatu vichafu, fua, fua. Nilivua mwenyewe ujue. Mwenyewe ananiambia mchungaji, pita, nilivua na viatu nimekamata mkono. Kwa mara ya kwanza viatu nilivibeba ujue. Baada ya viatu kunibeba, nilivibeba kapeti. Sasa fua, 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 fua mchafu, fua. Mwenyewe ananiambia mchungaji pita, nikasema wapi sipiti kapeti la namna hii. Angalia kapeti la hapa Ebeneza. Ili hata ukianguka hapa utafikiri umetoka kwenye singeli. Ngoja tulihamishe tupeleke nyumbani kwako ili kama hujalitupa tupa, tupa kanisani lipo. Ndio tunatamba, mchungaji anatamba, haleluya, tutaimba kapeti lenyewe. Ukiwa na RH hapa utatoka na chafu mpaka ujute. Hawa wana nyumba za kutisha hawa. Wana vitu vya kutisha kwenye vidole, wamevaa dhahabu hawa. Kapeti. Na hili usijaribu kulifagia hapa, ndio umetuvuruga kabisa. Ukifagia yule anayefagia ili tumuone huruma ujue. Lazima afunge.